Eyo, mambo vipi? Wafuatiliaji wa Fety Media, ni muda hapa mzuri kabisa. Tunakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupeana habari motomoto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Mambo ni mengi sana kwa siku hii ya leo. Cha msingi tu ni wewe kuendelea kuwa karibu na sisi, kuendelea kujipatia habari moto moto kutoka kwetu ambazo huwezi ukaenda kupata sehemu nyingine yeyote ile. Utapata, lakini huwezi kupata ile kiundani zaidi kama tunavyokuwa tunakupatia huku, na ndio maana tunasisitiza tu kukaa na sisi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Kwa ndugu yangu ambaye siku zote umekuwa na sisi lakini kupata wasaa mzuri wa kusubscribe, na unajua kusubscribe ndio kitu ambacho kinakuconnect na sisi, na isiwe tu kusubscribe peke yake, turn on notification, kwa sababu tunapokuwa tunaachia chochote lolote kutoka hapa Fety Media, basi unakuwa the first one ambaye unapata zile habari zetu kwa wakati uliokuwa sahihi kabisa. So tuungane na sisi. Mambo ni mengi sana, masuala ya michezo, burudani, mikasa, siasa, yote hayo utakwenda kuyapata kwa chaneli yako pendwa ya Fety Media. Bana, mtu mzima, msemaji wa maisha ya watu, kuna baadhi wanamuita hivyo, lakini yeye anakwambia ni DC wa Instagram. Sijui alijionea nini mpaka kujipa cheo cha kuwa DC wa Instagram. Basi sababu iko hapo. Na mnavyojua alivyokuwa ameanzaga kuzungumzia maisha ya watu mara hivi mara hivi, alionekana ni mtu fulani ambaye anazingua kwa umri wake na vipi na vipi, lakini mwisho wa siku amekuja kuwa big influencer na amekuja kujiingizia pesa kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kama ni vya kujizalilisha. Lakini mwisho wa siku watu wapata kumuelewa Mwijaku ni nani, target zake ni zipi, na amekuwa pia inspired kwa vijana wengine wanawish kuwa kama yeye. So ni vitu fulani ambavyo vinakuwa vinaanzaga kama kimasihala, lakini kadri siku zinazozidi kwenda watu wanazidi kuchukulia okay, kumbe nikikaa kama hivi mwisho wa siku nitatengeneza pesa mingi sana. Anyway, kuna hii clip ambayo alikuwa ameachia akionyesha kwamba soon as possible atakwenda kuanza kujenga jumba lake la kustaafu. Anajiita mwenyewe kwamba akishastaafu basi ndio nyumba yake ya kwenda kuishi huko, na anakwambia ni beach plot, means kwamba ni kiwanja ambacho kiko karibu na bahari, kwa upepo na yeye masuala ya joto na vitu gani kwa upande wake itakuwa sio shida zake kabisa. Lakini pia alikuwa amezungumza na kumention watu bila kutaja majina, kwamba kina Aristote wazee wa space walimsema sana nyumba yake na nini ya bei ngapi, afu mwisho wa siku nyumba ambayo iko imembana sana, vitu vingine vingi vilikuwa vimezungumzika. So amerudi kama kuwajibu kwamba soon na mimi nitakuwa na mjengo wangu mkubwa more than ya huu ambao Baba Levo anauachia, ambao anaonyesha onyesha kila siku huko, na amekuwa ni mtu wa kupromise kwamba leo kesho jengo litaisha, afu mwisho wa siku pesa zinaishia kwenye kamari. So mda niko na mtu ambaye ni mdau wa masuala hayo ya habari na entertainment news na vitu vingine tofauti tofauti. Tuone kwa upande wake yeye kwa kitu ambacho amekifanya Baba Levo na Mwijaku ambao wamekuwa wanavifanya kwenye mazingira huko mwanzo ilikuwa inaonekana ni mazingira ya kujizalisha wao, lakini mwisho wa siku tumeona kuja kuwa na matunda makubwa katika familia zao. Hali gani ndugu yangu?
Niko poa kabisa, sijui wewe.
Kwema kabisa. Life unasemaje huko mtaani?
Tunashukuru Mungu, mapambano yanaendelea kama kawaida.
Wewe sio miongoni mwa wale vijana ambao wanakwambia maisha magumu, ajira hakuna, mambo yamekuwa mengi sana huko mtaani.
Maisha ni magumu, ukiendekeza ni magumu sana, lakini huwezi kusema magumu, unapata 200 300 ya kula, unashukuru Mungu. Huwezi kusema magumu afu unapata 200 300, nikisema magumu itakuwa na mkufuru Mungu.
Lakini pia kuna group la watu ambao tunaona maisha yao si haba, lakini pia wamekuwa na wenyewe wakikaa na vijana ambao wanalalamika maisha magumu, wamekuwa wakiwasupport kwamba yes, maisha ni magumu, lakini wakigeuka upande wa pili design kama wanawang'onga. Wanadhani watu kama hao katika jamii wana mchango gani hasa kwa vijana? Wakikaa nao wanawasupport. Wanadhani kuna kitu kipi ambacho wanakitengeneza kwa vijana ambao wanahitaji ile ushauri mkubwa sana kutoka kwa watu ambao wamepiga step fulani, afu wao wanakuja kuwasupport kwamba maisha magumu kwa kila mtu.
Tuseme wale watu, sijui tuelezee kiaina gani, lakini wanajaribu kuwashauri watu ili mradi waonekane wapambane, kwa sababu leo hii nikikwambia maisha magumu, wewe ukija ukiniambia maisha sio magumu sijui na hivi, kama unanipa kidogo wa hamasa, lakini wale watu wanawavunja moyo, yani kumwambia mwenzako kwamba maisha magumu, afu nyuma yake unakula bata, una spend sana, yako anakunyokea.
Yaani yako anakunyokea.
Takuwa umwambie kwamba maisha magumu, basi magumu, fanya hivi na hivi na hivi, yatakuwa marahisi, lakini sio kumwambia maisha magumu alafu kesho nakukuta unakula Bata.
Na kuna hii jambo ambalo lilikuwa limezuka baada ya waziri mkuu wa hapa nchini Tanzania Kassim Majaliwa kuzungumzia kwamba watu ambao wamehitimu vyuo basi waende kwa ajili ya kuendelea kupata ujuzi VETA. Lakini tumeona mapokezi yake yamekuwa mapokezi fulani kama wanajiona kama ni watu ambao wametupwa sasa, yani wametengwa na serikali na elimu yao wanaonekana hawathaminiki kabisa. Kwa ushauri wako kwa vijana ambao wamehitimu elimu ya vyuo vikuu, elimu ya juu huko, na kushauriwa kwamba waende warudi VETA kwenda kuchukua ujuzi, na wenyewe walipopokea, asilimia kubwa sana imepokea kwa masikitiko, lakini kuna asilimia ile ndogo wameona okay, kumbe inabidi tuongeze vitu fulani at least vije kutusaidia huku tunasubiri hizo ajira ambazo hazijajulikana zitakuja zitokee lini.
Ni kweli hata mimi mapokezi yake yamekuwa mabaya kwangu, sababu nimesoma mpaka degree. Leo hii ukiniambia nikaanze VETA, yani sawasawa na alofeli form 4. Alofeli form 4 au alofeli darasa la 7, tunakutana level moja.
Nakutana level moja.
Kwa hiyo tunakuwa hatuna utofauti, kunakuwa hamna cheo changu cha elimu nilichokionyesha, especially kwamba wa darasa la 7, wa form 4 na mimi wa degree tukutane VETA, yani ni kitu ambacho impossible.
Kwao ni bora wangewaambia mapema wakati mna join na manania juu kwamba okay, mnaweza mkajiunga na VETA na nini kabla hamjamaliza, mko mtaani afu wanakwambieni mrudi masomoni tena.
Ya wangefanya kama watu wanavyojiunga JKT kwamba ukimaliza 6 twende JKT. Sasa badala ya kwenda JKT kwamba upitie VETA angalau miezi 6, baada ya hapo tuendelee na kuchukua degree. At least ingekuwa inasaidia, lakini kuliko mtu anachukua unakuta katoka certificate, diploma, degree miaka karibu 5, afu leo hii unamwambia arudi VETA, unamvunja. Yani hata mimi imenivunja nguvu.
Wewe unadhani kipi sasa kingekuwa kimefanyika? Kwa upande wa watu ambao wamechukulia hilo jambo ni jambo kama la kuwakashifu wasomi, lipi lingefanyika at least lingekuwa lina encourage watu ambao wamemaliza elimu ya juu na wakitegemea ajira?
Cha kuwashauri angewapa subira kwamba kama mna biashara fungueni, huku wakati mnasubiria ajira basi fungueni biashara au fanyeni vibarua kadhaa, sio kukaa mtaani bure bure.
Sasa pia uone wameona kwamba ni ile waambie tu waachane live, kwa sababu pia wanaweza kawapa matumaini ambayo mwisho wa siku mkaja kuona serikali haikutuambia ukweli hivi na vile, mkaja kutoa lawama zingine. Nadhani pia uone pia serikali imetizama mbali zaidi kwamba wasomi ni wengi sana, na ukiangalia ajira Tanzania watu ambao wanahitaji pia ni kama ni wachache na wasomi tunao wengi sana, kwa hawawezi wakaajiriwa wote.
Kauli aliyotumia mheshimiwa ni kauli nzuri, lakini ameongea kwa kifupi zaidi. Sisi wa Tanzania tushazoea ukitaka kutuelewesha jambo utumie masaa mengi sana ndio tukuelewe.
Uzunguke
Yaani at least angeelezea kwamba inatakiwa bwana ukitoka hivi life hivi hivi. Kwa hiyo kama mimi kuwashauri basi kama hamtojali naombeni mpitie VETA ili kuchukua ujuzi. Baada ya hapo ajira zikitoka mnaendelea na kazi zenu ambazo mmezisomea, huku unafanya ujuzi wako.
licho bado uko pia na ujuzi wako.
Unaweza ukaenda kwenye ajira then huku ukawa unafanya ujuzi wako. Mwisho wa siku ukachagua ajira au ujuzi wako, kiasi kwamba ujuzi una uwezo, kama una uwezo wa kukuongezea pesa nyingi kuliko ajira yako, basi unaweza ukaachana na ajira ukarudi kwenye ujuzi wako. Lakini angetakiwa awaelezee yani kiurefu zaidi, sio ile shortcut kwamba kama umemaliza sijui wasomi nenda VETA. Unatuvunja moyo kwa kweli.
Okay, bana, kumekuwa na grupu kubwa mtaani pia walikuwa wametoa kuhusiana na hilo jambo alizungumza mheshimiwa, na wengi wamekwambia kuangalia asilimia ya matajiri wengi wa watu walikuwa na mafanikio design kama elimu sio sana, ila ni janja janja za hapa na pale au ni talanta ambao walijaliwa. Tumetokea pia kuwa na hawa influencers ambao sasa hivi tunaita ma influencer, lakini mwisho huko nyuma tulikuwa tunaita machawa, na mpaka sasa pia wanapenda kutumia uchawa, lakini katika masuala ya kujibrand katika akaunti zao wanajiita ma influencers, na tumeona wakitajika sana kupitia kazi ambazo wanazifanya. Kwenye upande wa ndugu yetu Mwijaku kuonyesha plot kwamba Suni anajenga na nini, anawatambia wenzio, nadhani pia inaleta chachu gani katika maendeleo katika vijana ambao tunakuwa ndo tunawatizama zaidi wao huko mitandaoni?
Ametuonyesha kwamba tuashumu kwamba tuseme kwamba yeye pia ni msanii, pia tunasema ni chawa. Sawa, chawa pia ni influencer muhamasishaji, lakini kwa mimi sijaona vitu anavyovihamasisha. Yaani ina maana kama anatuhamasisha basi anatuhamasisha tu kwamba tufanye uchawa.
Alafu ukiangalia kwamba sisi ni wapambanaji, kumshauri kwamba mtoto wa kiume awe chawa, yani ni kitu fulani ambacho kimekaa kushoto sana kuwa
Pia huoni hiyo imekuwa ni kitu ambacho kimewarahisishia pia, maana tukaona walianzaga na uchawa, mwisho wa siku wakameajiriwa kwenye media hizi wanafanya kazi, makampuni, endorsement, ubalozi na vitu vingine vingi vingi huko, kutokana pia na usemaji semaji tu huo.
yeah, kwa sababu kwamba wale walikuwa wanafanya kazi media kubwa kubwa. Pia kwa baba, sijajua Mwijaku kwamba mwanzo alikuwa nani, lakini Mwijaku pia ni msomi mzuri sana, na alikuwa kitu ambacho kimemzolea umaarufu cha kwanza, yule alikuwa ni mtu wa media.
Mwigizaji.
Alikuwa kiachana na mwigizaji, alikuwa ameajiriwa kama mwandishi wa habari, mtu wa ripoti, na kile kitu cha uandishi wa habari ndio kilichomfanya kwamba aonekane star.
Lakini pia inaonekana kitu kilichombusi zaidi ni baada ya kugusia gusia au kuonekana kuwa akiwasema sema sana watu mashuhuri.
Yeah, kuwasema watu mashuhuri, kwa sababu leo hii hata mimi nikimsema Diamond Platnumz vibaya, lazima watu wengi watakuja kuangalia kile nilichokisema.
Lakini tumeona kuna wimbi kubwa pia lilitokea likimsema Diamond Platnumz, lakini hawakuwa na upepo kama wakina Baba Levo huko, kina Mwijaku kama wanavyowazungumzia wengine huko. Kwa hiyo kuna kitu unique ambacho kiko kwao, that's why kimewafanya wenyewe wazidi kuwa wakubwa kutokana na vitu ambavyo vinaonekana katika jamii ni vitu potofu kabisa kwa mtu wa kiume kufanya.
Yeah, ndo kama tulichokisema mwanzo kwamba wale walikuwa katika media kubwa kubwa. Tunajua kama Mwijaku alikuwa akifanya kazi Clouds, amefanya kazi Clouds. Kabla ya Clouds alikuwa East Africa Radio. Nadhani ndio kitu ambacho kimempa ustaa mkubwa, na vile kuwasema sema wasanii akajikuta anafuatiliwa na wafuasi wengi sana, kama anavyomsema Diamond, na nadhani tunasikia anamuita kwa jina la Mwambino.
Yeah.
Japo ukiangalia kwa upande mwingine akikutana naye huwa ni mtu ambaye yani yuko fresh kabisa, ambaye hamsemi kitu chochote, ndo kwanza anampapatikia.
Fresh kabisa.
Lakini akigeuka nyuma ni mtu ambaye anamsema vibaya. Na Diamond Platnumz ameshazoea kwamba hawa ni machawa, kwamba hawa wana mahitaji maalum, ni watu wenye mahitaji maalum, kwa hiyo maneno ndio kula yao. Kwa hiyo ndio maana hata Diamond Platnumz akisema, yani hachukulii manane kwake, anaona ni kitu cha kawaida kwamba wale wanatafuta hela na wanatafuta contact.
Okay. Basi mimi nikushukuru sana, umefunguka vya kutosha kabisa, waliokuelewa wamekuelewa, wanachuo wenzako wasomi pia wamekuelewa, serikali kama itapata nafasi pia kukusikiliza itakuwa imekuelewa vile vile. Asante sana kwa muda wako, kwa wewe ambao ulikuwa na sisi umejiunga toka tumeanza pale mwanzo mpaka tulipofikia hapa. Tukutane time nyingine, mahali ni hapa Fety Media. Tunakupenda sana na bye.